Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria za kodi, taasisi za dini ambazo zinajiendesha kutokana na sadaka kutoka kwa waumini wao ama misaada inayotolewa na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi hazikatwi na hazitakiwi kulipa kodi ya mapato, isipokuwa taasisi zenye sifa kama hizo husajiliwa na kupewa namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN, kwa madhumuni ya kuziwezesha kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusu mamlaka ya mapato kama vile kuwasilisha kodi zinazokatwa kutoka kwa watumishi wa taasisi hizo na usajili wa mali mbalimbali. Aidha, taasisi za dini zinazofanya shughuli za kiuchumi kwa lengo la kujipatia faida kutokana na shughuli hizo zinatakiwa kusajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kama wafanyabiashara wengine na kulipa kodi ya mapato kulingana na faida inayopatikana. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikipokea maombi ya kusamehe kodi za miaka ya nyuma kutoka taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na taasisi za dini. Serikali inaendelea kutathmini maombi hayo ili kuona hatua zinazoweza kuchukuliwa bila kuathiri matakwa ya sheria zilizopo.
Mheshimiwa Kimei, nimekuona umesimama.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri na nampongeza waziri kwa kutoa majibu haya ambayo yanatoa faraja sana kwa hawa wanaoendesha shughuli hizo. Hata hivyo, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Je, serikali itakuwa tayari kurejesha kodi iliyokusanywa kutoka kwenye taasisi hizo kwa shinikizo na hatimaye kuzidhoofisha sana? La pili, je, serikali iko tayari kuchukua hatua za kinidhamu kwa haya maofisa wa TRA wanaokiuka sheria? Asante.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, serikali ina utaratibu wa kurejesha fedha ambazo zilichukuliwa na kwa mujibu wa sheria zinatakiwa kurejeshwa kwa utaratibu ulio wa kawaida wa kufanya refund, na refund hizo huwa zinafanyika kwa mujibu wa sheria. Na kwa maeneo ambako kuna makosa ya ukiukwaji wa kisheria, taratibu za kisheria huwa zinafuatwa na hatua stahiki za kinidhamu kuchukuliwa kwa wale wanaokiuka sheria. Kwa kama kuna maeneo ambako maafisa wetu wamekiuka sheria, taratibu za kisheria zitafuatwa na hatua za kisheria kuweza kuchukuliwa.